Mtanziko ni kitu gani?
Kitu ambayo ni cha kulaliwa.
Ni mchanganyiko wa mawazo, yani kuoverload.
Tamaduni ya kujikinga kutokana na kitu kibaya labda.
Mtanziko ni ile hali ya kuwa na msongamano wa mawazo mengi
ama hali isiyoeleweka.
Yani kidogo yasiwapata yale mabaya, wanafanyia mtanziko.
Mtanziko ni kama kuanza kitu, kama mtaanza leo, ni venye tu imewekwa kwa fridge.
Mtanziko ni kitu inayoleta maafa.
Kijana huyu ni mtanziko.
Ni kitu ambayo haiwezi eleweka.
Hebu panua.
Hiyo sijui.
Ni kama kuangalia kitu fulani.
Kieleweki.
Saka imebidi acheke. Yaani amesema hii ngumu. Wacha niichekee.
Hebu ifafanue.
Na mtanziko ina maana nyingi, lakini maana inayojitokeza kabisa ni hali ya kushikwa na kibuhuti, yaani kuwa kwenye mazingira ambayo unashindwa kutoa maamuzi kamilifu kutokana na tatizo linalokutinga. Kwa mfano, huko nyumbani kuna watoto wawili wanahitaji kupelekwa sehemu fulani. Huyu anataka kwenda mahali kwingine, anataka kwenda Mombasa Beach huko, alafu na huyu naye anataka kwenda Lake Victoria. Sasa pale wewe kama mzazi unapata mughafala, unashindwa kujua hawa wote wanangu na kila mtu nataka nimridhishe. Je, niwalazimishe waende Mombasa au waende Kisumu? Ile hali ya kutokuwa na uhakika wa kutoa maamuzi kutokana na tukio lililotokea ndiko kuwa na mtanziko au kwenye mtanziko.
Napenda Bakari alipoanzia kwa sababu Kiswahili chake kwa Kiingereza ni dilema, na kuna aina tatu. Kwanza kabisa umefika njia panda, kama sasa kwa siasa, oh, sijui nilinde nini, nilinde wananchi, nilinde mama, nilinde mwili, nilinde mlima. Yani sasa nitakwenda wapi?
Sema kama ulinde mwananchi au ulinde ground.
Unalinda chochote hata kondoo. Sasa ukifika kwenye njia panda kwenye maisha na unaona sasa kwenye siasa sana kuna huo mtanziko. Pili, kwenye fasihi kuna hadithi za mtanziko zile ambazo watoto wanaambiwa ili waweze kufanya maamuzi magumu. Kwa hivyo wanapewa hadithi ambazo zinamwacha mtoto afikirie. Je, nikijipata mahali hapa nitafanya nini?
Aha.
Tatu, kuna mtanziko hai kwa mfano, na huu si mfano mzuri. Kwa mara kwa mara unapata mama anakwenda kujifungua. Hali inakuwa tete hadi tabibu anasema hapa anatoka mmoja.
Mpaka tupasue.
Anatoka mmoja. Aidha tuokoe mama ama tuokoe mtoto.
au mtoto,
Sasa unaona huu ni mtanziko kwa sababu hakuna yule ambaye unataka.
Na tatizo la hali hiyo ni kwamba mzee ndo anaambiwa haya, hebu weka kidole hapo.
Amua.
Weka kidole kama tuache mama ama tuache mtoto.
ngumu. Lakini mara nyingi madaktari wanasema mama kwanza.
Mama.
Mama kwanza.
Tuokoe mama.
Sasa kwa sababu umetaja hadithi, ni kama vile fisi alikuwa na mtanziko. Maana katika sehemu kuna njia pata. Njia panda. Huku kwanuka ama kuna harufu ya nyama ya kuku. Huku kuna
Kuna choma ya mbuzi. Akapasuka msamba.
Sasa usipoamua ukiwa na mtanziko utafanyika nini?
Utabaki pale ulipo, hakuna jambo la maana ambalo litatendeka. Manake sasa ni ima wasiende, kama kwa mfano wangu ni ima wasiende wote safari, wabaki nyumbani.
Hai. Na kuna neno nakisi.
Nakisi ni punguzo. Kwenye bajeti iliyosomwa wanasema zaidi ya trilioni 1 nukta kama mbili ama moja ni deni la nchi. Na nyie huku mnapiga bajeti ya trilioni 4 na kitu. So hamuoni kama hii deficit, yani hili punguzo, huu uliobakia
upungufu wa trilioni 1.1
utakupunguzia au utakusumbua katika kuendesha nchi?
Napenda ulivyoanza kwa sababu huwa tunasema trilioni 1. Trilioni 1 ni nini? Ni bilioni 1000 ili mtu aelewe kwamba unajua tukisema trilioni 1 unaona kama unarushiwa Bilioni 1000.
haswa, kidogo tu.
Na bajeti yetu ni ya bilioni 4800.
Na wajue kwamba Na wajue kwamba bilioni 1 peke yake ukipewa shilingi 43,000 kila siku utatumia kwa miaka 65.
bilioni 4800. Basi Na napenda Bakari ulivyoanza kwa sababu mtu ambaye ana hili gari aina ya pickup, tani moja ya noti za 1000 ni bilioni 1.
1 billion.
Kwa hivyo unahitaji pick up ngapi za kubeba bajeti yetu?
Haya. Na pia nakisi ni kasoro ama kutia kasoro.
Kutia kasoro kitu au kukipunguza kitu kuwe na uhaba fulani kwenye gharama hususan ya mishahara, vitu kama hivyo.
Haya. Alafu kuna mtu anaitwa mtapitapi. Mtapitapi ni mtu aina gani?
Mtu ambaye hajielewi. Yaani mambo yake ni hapa kule hapa kule. Alafu unajua kukosa kuwa na msimamo maishani si kitu kizuri. Na haswa, na nitasema hivyo, wanasiasa wako hivyo. Kwa sababu leo anaweza akawa amesema yani mimi nafa kwa sababu ya hiki. Kesho nshahama mimi.
Yaani mtapitapi ni mtu ambaye hana msimamo kamili.
Hana msimamo.
Mtu ambaye leo yuko hapa na hofu nyingi, anajaka moyo.
lakini ana wasiwasi
Yaani kila saa anaona huyu mnene huyu nisipomfanya hivi atanifanya hivi. Yaani hauna hakika ya vitu unavyovifanya kila wakati. Unakuwa na hofu.
Kama sasa kwa mfano mwanamume anayeoa mwanamke mrembo atakuwa mtapitapi.
Ndio. Yaani ulikuwa na lazima
Manake atakuwa na hofu. Yule ambaye yule ambaye yani hana
Yani
mifano yote umeona utoe kwa mke mrembo na bwana.
nguvu za
Unajua
Utaogopa kwamba watu watakuchukulia. Bwana, wacha nikwambie bila hata hofu, kama ni wakuchukuliwa watachukuliwa.
Alafu unajua Mashimba ni kama anawapigia debe watindija. Kama hutaki kompe, elekea kule.
Unajua very ugly person anaitwa mtindija.
Ni mtindija.
Aha.
Alafu very beautiful person ambaye ana majina zaidi ya manne anaitwa Malidadi, Mlimbwende, Mfua Uju, hivyo vitu vyote, na pia mrembo na mpambe.
Haya. Hebu basi tuende kwa Nipe Nikupe na Munene. Tuko naye Prudence kutoka Uasin Gishu. Prudence, hujambo?
Sijambo.
Karibu kwenye Longa Longa. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Asante, niko na mtegea.
Mimi niko hapa. Prudence, usinitegee. Leo mimi nataka tubadilishane maneno ambayo yanaanza na mta, mte, mti, mto ama mtu. Na najua wewe sio mtundu.
Sasa ya kwanza muta ni mtoto. Muta ni mutaa. Alafu kuna mutende.
Kwa Kiswahili mtu akisema mtima wanje, mara nyingi anasema moyo wangu.
Mtu akisema
mtima wanje, mtima ni moyo.
Ni mtima wanje. Sasa mimi niseme tu
Sasa wewe wamchanganye. Wewe pokeza tu maneno, Munene wamchanganye.
Anajua nitasema nitapita mtihani, lakini anajaribu kuniingiza kule ndani.
Shambani tunapanda mtama.
Tunapanda mtama. Mimi naye naenda mtoni.
Ukitaka kushika mnyama weka mtego.
Nikitaka kwenda dukani naenda na tata.
Usianguke kwenye mtaro.
Na usiende kwenye mti.
Na ukitaka kuanza biashara tafadhali weka mtaji.
Na wewe ukitaka kwenda nyumbani tafadhali weka mtaro njiani.
Mimi wacha nikwambie nimekupenda wewe leo umekuwa mteremko.
Mimi naye sijakupenda kwa sababu umekuwa mgumu.
Asante mteja.
Prudence, asante.
Watundu.
Na alikwambia unajaribu kumchanganya maana unajua angepita mtihani.
Aingia kwa mtaro.
Haya, hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo, kwa bahati nzuri tu mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari. Shairi langu la leo nazungumzia kuhusu bajeti, nasema ipunguzeni bajeti tusiishi kwa madeni, na kwenda kama mtakavyolisikia. Kuna kitu nimeona katika hii bajeti, Sasa nauliza, mbona mwatufanya vibuhuti na bajeti imenona na watu hawana noti? Ipunguzeni bajeti tusiishi kwa madeni. Hayo matrilioni kwenye bajeti ya sasa yatazidisha madeni, wa Kenya mtatutesa. Ni kwa nini hamuoni vile mnatunyanyasa? Ipunguzeni bajeti tusiishi kwa madeni. Kwani pana haja gani kuweka bajeti kubwa ukijua mfukoni kwa madeni umekabwa? Deni la mabilioni hapa Kenya limebebwa. Ipunguzeni bajeti tusiishi kwa madeni. Wekeni ile bajeti ambayo tutaiweza, muwekeze kwa nishati iliyo kwenye ruwaza, mambo yatakuwa fiti na nchi mtaiweza. Ipunguzeni bajeti tusiishi kwa madeni. Hakuna lazima hiyo kuweka bajeti nono, punguzeni hiyo mbio, tufanyeni magano, kisikizeni kilio, kelele na minong'ono. Ipunguzeni bajeti tusiishi kwa madeni. Ipunguzeni bajeti tusiishi kwa madeni.
Kwa heri mtazamaji, tukutane wiki ijayo panapo majaliwa. Usiku mwema.